Viongozi wakuu wa taifa wakiwemo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamesutwa na Wakenya kwa malumbano ambayo yameshuhudiwa baina yao na cheche kwenye uso wa umma. Je, malumbano haya yana athari gani katika uwiano wa taifa? Mwanahabari wetu Ken Nyaga alizungumza na wananchi huko Embu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Sasa hivi niko katika mji wa Manyatta, na mji huu ni mojawapo ambapo ni ngome yake naibu wa rais William Ruto. Na kama unavyotizama niseme kuna manyunyu na baridi, lakini licha hayo wakazi katika eneo hili wangependa pia hata wao kutoa mchango, kwani siku ambazo zimepita tumeweza kushuhudia majibizano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, na tutakuwa tukizungumza na wakazi ili kujua iwapo majibizano haya yataweza kuathiri upigaji kura katika kinyang'anyiro tunachoelekea katika Agosti 9. Naam, karibia hapa, labda tuanze kwa jina lako na utuambie iwapo majibizano haya unaona kama yataweza kuathiri upigaji kura katika Agosti 9.
Mimi kwa majina naitwa Bernard Kinyua ama Kinyua Makara. Mimi ni mpiga kura hapa Manyatta katika eneo hili la Embu. Naongea kuhusu ile joto la siasa ambalo limeingia katika taifa letu. Tafadhali mimi ningeomba hawa viongozi wetu, especially kama huyo rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na hata naibu wake William Ruto, wakati wanaongea, wakati wanatoa matamshi, wachunge matamshi yao, maana 208 na 207 tuliona yale yote ambaye yaliendelea.
Hebu nizungumze na mkazi mwingine, labda tuanze kwa jina lako alafu tupe mchango wako.
Oh, kwa majina yangu naitwa Nyaga Mumbere, mimi ni mfanyikazi hapa Manyatta. Vile ningeona hapa Manyatta kwetu uchaguzi uko karibu kutusakuane. Na vile nimeona vile wanaongea pande hii, mtu anasema huyu ametengeneza barabara, huyu unga ikipanda ni huyu amepandiza, na hawezi kusema ndiye ameharibu. Ni vizuri waseme tuliwachagua wakiwa wawili, Ruto na Uhuru. Ni vizuri ukiharibika tunajua ni wao wakiwa wawili kwa sababu wako kwa ofisi mpaka saa hizi. Watu waambie, hawawezi kusema ati huyu na huyu ameharibu.
Kwa hivyo unaona kama haya majibizano yataweza kuathiri upigaji kura katika Agosti 9, Agosti 8?
Sasa watu wameelewa. Hakuna kutakuwa na kama uvurugano. Watu wameelewa. Sasa nani akisinda na akisinda, mkitengeneza uvurugano vitu zako litaharibika.
Naam, shukran sana. Nizungumze na mkazi wa mwisho. Karibu sana ndugu katika NTV. Hebu tupatie jina lako na utupe mchango wako.
Mi naitwa Patrick Musangi, kwa biashara naitwa Kiposo. Sisi tunaangalia vile Uhuru na Ruto wanakombana. Tunasema kwamba hii Kenya ni moja. Tukiangalia kwa news, Uhuru anasema anatukana Ruto, naye Ruto anatukana Uhuru. Sasa tunashindwa tunaelekea wapi?
Lakini mi nataka kusema ya kwamba wananchi wa Kenya ni werevu. Kwa hiyo majibishano sioni kama kutatokea furugu, sababu wa Kenya siku hizi wameelewa ya kwamba hawezi wakapigana sababu ya siasa. Na langu ni kusema ya kwamba hiyo majibishano hata kama iko, sisi wa Kenya mahali tuko, wananchi wa Kenya, wacha tufahamu bado kuna maisha bandara ya uchaguzi.
Naam, shukran. Ni baadhi tu ya maoni ya wakazi kutoka mji huu wa Manyatta, huku wengi wakipenda kuwe na amani licha kuwa na majibizano haya yote. Wengi katika eneo hili wangependa sana watu wengi waweze kudumisha amani. Ni hayo tu kutoka mji huu wa Manyatta. Narejesha usukani kwako studioni.